Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Susan Mlawi, amewataka wasanii wa filamu nchini kutumia vivutio vya utamaduni katika filamu zao ili kuvutia wawekezaji mbalimbali wawekeze kwenye sekta hiyo nchini. Mlawi amesema hayo mjini Babati mkoani Manyara wakati akifunga mafunzo ya wasanii wa filamu nchini kutoka mikoa mbalimbali.
Vyeti vya shukurani, na mimi kwa niaba ya wizara niseme tunashukuru wangu, lakini tuko naye, kuna Clouds, kuna ITV, kuna Azam TV na Maliki. Warsha hii ni sehemu ya kuimarisha weledi, lakini pia muitumie kujionea na kutangaza fursa zilizopo mkoani. Mbili, mada mbalimbali zimetolewa zifuatazo. Moja ni uandishi wa miswada ya filamu na utafiti, branding, film promotion and management, mchango wa MultiChoice katika kukuza sekta ya filamu nchini, uongozaji wa filamu, umuhimu wa taaluma ya upigaji picha. Jambo la upigaji picha ni jambo muhimu sana, na mimi nilipata kuwa na kamera nzuri, usipokuwa na utaalamu wa filamu. Umuhimu wa filamu katika kukuza lugha ya Kiswahili ndio bishani hapo. Uhusiano kati ya mtunzi, muongozaji na mwigizaji kwa script. Na unapokuwa na hiyo script au huo mswada, pale ndo ambapo unaweza hata ukaitafsiri katika lugha nyingine, na kwa hiyo waje watoe mada. Naamini nimejifunza mengi.
Mmoja kati ya wakufunzi wa mafunzo hayo, Richard Ndunguru, amewataka wasanii wa filamu wa mkoa huo kutumia mandhari na utamaduni wa eneo hilo ili kunyanyua sekta hiyo.
Tutoe hadithi zetu, tufanye simulizi ya hadithi zetu. Unaona? Sasa ili mtu aweze kuelewa hadithi zetu ni lazima tuwe na uasilia zaidi. Hata nani maleba ambayo tunatumia au mavazi na maeneo ambayo tutakuwa tunakwenda kuigizia yanatakiwa yaonyeshe hasa mandhari na maisha halisia ya Kimanyara Manyara. Kwa hiyo watu wa Manyara watajihusisha zaidi na hivyo. Ndio maana wenzetu kama India kwa mfano, Bollywood wamefanikiwa sana sababu walikuwa wanaonyesha tamaduni zao zaidi. Ila siku hizi tu ndio zimeanza kubadilika, zinaenda kimagharibi magharibi, lakini.